Karibu.
Asante. Nikawa napita nikasema nikusalimie.
Ah, karibu.
Kwanza samahani kwa usumbufu. Sina maana mbaya ya kuendelea kukusumbua, lakini lengo langu mimi ni zuri tu. Kwa sababu nataka tuwe pamoja tuendelee kumwenzi rafiki yangu. Kumbuka yule ameshakufa, ameshaondoka. Na hili jimbo siwezi kuruhusu mtu mwingine alimiliki. Kwa sababu atakuja, atakaa humu ndani, hajui hata mali zimetafutajwe, kazi itakuwa ni kutoka nje kwenda kukojolea kaburi la marehemu. Mimi tukishakuwa wote, kazi yetu ni kumwenzi marehemu mume wako. Kwa Cheupe niko hapa kwa dhamira nzuri tu. Nataka nilimiliki hili jimbo.
Yaani wewe hivi unajua kwamba nakutoa akili kiasi gani? Yaani mali alikuwa anakula rafiki yako. Leo tunasema eti mlikuwa mmewekana kiapo. Yaani mimi hicho kiapo mimi sikijui na haitokaa ikakae hata siku moja. Yaani unanichukiza. Mimi nikajua hata umesema eti unapita labda uko unataka tena hata unijulie tu hali bwana shemeji unaendeleaje? Tena bado na mambo yako yale yale. Wewe mtu utajielewa lini wewe? Mbona wanawake wapo wengi sana huko mtaani? Wewe kuning'ang'ania mimi?
Unajua mimi na yeye tulishawekeana nadhiri na tukala viapo kwamba changu chake, chake changu. Kwa hiyo kama ameshaondoka, natakiwa mali zake na mke wake nidhirisi mimi.
Yaani kama Yaani kama ingekuwa ndo mume wangu mimi, wewe umefariki asingefanya ujinga kama unaofanya wewe.
Nihakikishe zinakuwa salama.
Mimi namwamini mume wangu kuanzia ninaanza kuishi naye mpaka leo hii. Kama mimi alikuwa ananiamini na mimi pia nitamwamini vile vile. Siwezi nikatembea na wewe kamwe. Hilo aliweke kwenye kichwa chako.
Lakini Cheupe, Sikiliza Cheupe. Kawaida mimi napendaga kuwa na vitu tofauti. Unajua hapa Afrika kumtafuta mwanamke mweusi ni kitu simple tu. Lakini wanawake weupe kama wewe, hiyo ni tunu tumepewa White. Natamani nishike hili jimbo. Unajua White kumilikiwa na mwanamke bla bla inakuwa ipendezi. Nipe ile jimbo nilimiliki.
Nimekwambia mimi hunipati. Mimi sikupendi.
Tumeshampoteza rafiki yetu. Sasa hivi tupo mimi na wewe. Tunatakiwa kufungua ukurasa mwingine.
Na nani?
Tumebaki mimi na wewe.
Wapi?
Sikiliza White.
Yaani leo hii naongea na hii itakuwa ya mwanzo na mwisho. Alafu kwanza mimi sasa hivi nimeshaanza kujenga kitu kipya kichwani kwangu. Yaani mimi nahisi wewe ulihusika na mauaji ya mume wangu.
Zamida,
Tumeziandika?
Ndio umenikasirikia mdogo wangu.
Wewe usinihubirie hapa. Kama una hela toa, huna pita hivi.
Mdogo wangu kuna kukwama.
Gari au fuso. Haya ndo mambo bwana. Nyinyi mkipiga kelele mnajua kutoa eh. Yo. Kucha na joto tu asubuhi asubuhi hapa. Ah. Kutoa mnaweza mpaka msumbuliwe. Ni binadamu bwana. Haya Mwaigo, Mungu akuone sasa, sio katembea tena peko eh. Tuone miguu yako. Jichanika kwa mwanangu. Pole. Ndio ukubwa huo. Na mama jistiri mwenyewe. Ndio kliniki.
Yaani usiseme sina kwa sababu wewe unaking'ang'ania sana hichi kitu. Mimi jamani nilisha kujibu. Hivi mtu mpaka anakuitia mwizi, bado hujifunzi. Mtu anamaanisha hakutaki. Basi elewa. Yaani kwanza mimi unanikera. Yaani sijui nataka niongeeje. Kila siku naongea na wewe. Wewe utajifunza lini wewe?
Haya ni mapenzi jamani.
Mapenzi yani afu wewe ukome. Mapenzi unajua.
Mungu aliumba dunia, mapenzi tangu na tangu yashanipiga sasa, sina budi nielewe, siwezi kung'ang'ania, naona sio fungu langu, chapo ni shida ila nitabaki mwenyewe. Nasema mpe shukrani kwa kunumiza sura ya mwambie mi bado maututi nauguza kidonda changu, na sisikie sirani, mwambie mapenzi mabaya, tangaria ikairuki sunge.
Kuta moyo unanidunda dunda, sina rambi na saka rumba, unanidunda hey, ukimwona ukimwona.
Kwenye YouTube akaingia eh?
Anafaidi sana.
Eh?
Akiingia live pale YouTube anafaidi sana.
Eh. Kwa nini?
Oya, hatari, kuna watu wanaimba alafu wana bleach mbili hapa. Ila katika kwenye bleach kuna mmoja huyo wanamuita Pacome.
Eh, halo Madevu. Uko wapi? Njoo nyumbani kanyoka ameingia kwangu, njoo Madevu nakuomba fanya haraka, naogopa Madevu. Fanya haraka usichelewe basi nakuomba usichelewe, nakuomba njoo haraka.
Huyu nyoka yuko wapi? Huyu nyoka yuko wapi? Na mimi sina kuuliza nyoka yuko wapi?
Sikia nikwambie babangu. Madevu.
Na
Hapa hakuna cha nyoka wala ujinga wa nyoka. Ila nyoka anayemtaka ni huyu uliokuwa naye.
unasemaje wewe?
Hujanisikia au? Nyoka anayemtaka hapa ni huyu uliokuwa naye wewe. Maana juzi umekuja hapa umenikimbia.
Amina, mimi sio kwamba sijakuelewa. Vyote ulivyozungumza nimevielewa. Ila sasa hebu kuwa na huruma kidogo basi. Angalia huu mkono. Nimepata ajali asubuhi, nimegongwa na bajaji. Umeona? Mgongo wenyewe kama unavyoona hapa, nimekuja tu kwa sababu yako. Ulivyosema bwana njoo huku nyoka mkubwa kaingia ndani, njoo nisaidie. Mimi nikaona sio vizuri kubaki kule, lazima nije nikufanyie mazingira. Umeona? Hapa kwenyewe asubuhi nilivyoamka kabla kugongwa na bajaji, nimeingia chooni kujisaidia, mkojo umetoka tone hili moja tu. Umenielewa? Hata haja kubwa yenyewe sijapata kutokana na maumivu ambayo yanayonisumbua. Umenielewa Amina? Sasa mbona umesizi?
Nakusikiliza, endelea kuongea.
Au sio? Kwa hiyo kama nilivyokuelekeza, na hapa kwenyewe nahisi kabisa hizi dalili zote ambazo ziko kwenye mwili wangu. Lazima nitakuwa na UTI. Kwa hiyo hapa kilichobaki mamangu, chonde chonde. Amina, mtoto mzuri, nakuheshimu na kukubali. Naomba ukakae pale. Kakae pale tujue tunafanyaje. Kwa sababu hicho unachokitaka wewe, sawa, hicho unachokitaka wewe, huyo nyoka ambao unaomtaka kutoka kwangu mimi. Yaani mimi mwenyewe sijui kama atakuwa anagonga au la. Sielewi.
Kwa dakika za mwisho unaniambiaje?
Yaani mimi ninachokuelekeza, Kwamba ungetulia kwanza pale tujue tunafanyaje.
Hayo ndio maneno sio sawa, nini kuongea hicho?
Endelea kuringaringa, wenzako wananitaka, sitaki kuwataja kwa majina. Oh, oh. Si umeamua kuringa ringa unavyotaka, ila wenzako wananitaka sana, taarifa nakupa.
Mmeingia kwenye 18 za msela. Muuni. Mimi sio mchekelea, mimi trilioni namba ukitaka niite Chedo Master. Bololo haikuamka. Ila wengine wese linawahusu.